Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi mnono magoli 6-1. Kwa fupi ni kwamba sisi tumeshaanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao. Hiki ambacho tunakifanya ni maandalizi ya msimu ujao, yaani haya ndiyo yatakuwa maisha yetu kwa msimu ujao. Mwalimu Robertinho anajaribu kuangalia mbinu mbalimbali ambazo atakwenda kuzitumia msimu ujao. Anajaribu kuweka wachezaji kwenye nafasi tofauti tofauti ili kuona ni kwa namna gani msimu ujao anakuwa na timu bora zaidi. Kwa hiyo tunachokifanya hapa tayari Simba Sports Club tumeshaanza maandalizi kuelekea msimu ujao wa mashindano, msimu ambao tumedhamiria kufanya makubwa, kufanya mazuri, na ili ufanye mazuri lazima uwe na muda mwingi wa kujiandaa. Kwa hiyo tupo kwenye maandalizi hapa ya msimu ujao.
Uliwahi kusema kwamba mfungaji bora atatoka Simba Sports. Leo tunashuhudia Saido Ntibazonkiza anaweka goli 5 kambani, bado goli moja tu afikie Fiston Mayele. Pengine kauli yako inaweza kaenda kuwa sawa au inaenda kuwa ya kweli.
Ya Saido Ntibazonkiza kwanza ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza katika ligi ya Tanzania tangu ligi ianzishwe, Saido kuwa mchezaji wa kwanza kufunga goli 5, na sisi kama Simba tunafurahi kuona tunakuwa timu ya kwanza kutoa mchezaji ambaye anaweka rekodi kubwa kama hiyo. Kama ambavyo ilivyo tamaduni wetu, tunapenda kuwa wa kwanza kwenye mambo makubwa na mambo mazuri. Kwa hiyo tunampongeza Saido Ntibazonkiza. Msimu huu top scorer alipaswa kuwa Moses General Phil, lakini baada ya kumuumiza watu wenye roho mbaya na hivi sasa yuko zake majeruhi, ameibuka Saido Ntibazonkiza ambaye anakwenda kuwa mfungaji bora. Hii leo anafunga goli 5, anafikisha magoli 15, na hili sio swala lake peke yake, ni swala la kitaifa. Taifa limeamua Saido awe mfungaji bora na insha Allah atakuwa mfungaji bora. Leo kafunga magoli 5 na unaona timu nzima namna ambavyo ilikuwa ikimsaidia kutimiza malengo. Tumekosa malengo kama ya taasisi, malengo kama ya timu hayajatimia kwa maana ya kuchukua ubingwa na mataji mengine ya kitimu. Kilichobaki hivi sasa ni kutengeneza na kutafuta rekodi ya mchezaji mmoja mmoja pamoja na tuzo ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo hivi sasa tunaangalia tayari tuna beki bora Henock Inonga Baka anafanya kazi nzuri, Shomari Kapombe hii leo akitengeneza assist 2 anawania tuzo bora. Mohamed Hussein Tshabalala hajacheza hii leo lakini anawania tuzo bora. Ni ishara ya kwamba hivi sasa natafuta tuzo ya mchezaji mmoja mmoja. Baada hapo tunawania vile vile tuzo ya mfungaji bora. Misimu miwili, msimu uliopita tuliikosa, ilienda kwa George Mpole wa Geita. Msimu huu tunahitaji kiatu cha dhahabu na ambaye tumemtanguliza mbele ni Saido Ntibazonkiza. Tutamsaidia awe mfungaji bora wa ligi kwa maslahi yake binafsi. Ninachohitaji sisi kuona wachezaji wetu wakifurahi, wakijenga profile kubwa, wakipata mafanikio makubwa, na Simba inafurahi kwa kutoa mchezaji bora, mfungaji bora wa ligi. Mchezaji bora hatuna mashaka, takwimu zinambeba Saido Ntibazonkiza, lakini tunahitaji mfungaji bora. Zimesalia goli 2 tu kuchukua nafasi hiyo, na hakuna mashaka kwenye mechi ya mwisho ya Coastal Union tutamsaidia timu nzima awe mfungaji bora. Ni swala la kitaifa.
Jean Baleke ameshindwa kuendelea na mchezo, pengine umeshasikia chochote?
Bado madaktari wanakwenda kumexamine ili wajue ukubwa wa jeraha ambalo amelipata.
Kuna wachezaji wa Simba ambao tayari wameitwa kwenye kikosi ya timu zao za taifa na kwenye mchezo huu hawakuwepo. Hao ambao wamesalia wamepata nafasi ya kucheza na muonyesha kwa mwalimu kile ambacho wanacho. Kuna taarifa za Augustine Okrah kuondoka ambazo tayari mmeweka wazi. Ungetujuza kuna mwingine yote ambaye yuko mbioni kuondoka ama kuna mwingine tayari mmeshamuondoa kwenye timu yenu?
Ya, mpaka sasa mchezaji pekee ambaye tumempa mkono kwa heri ni Augustine Okrah. Kwa hiyo tunasubiri tumalizie mechi yetu ya mwisho dhidi ya Coastal Union tarehe 9. Baada hapo tutawajulisha nani mwingine ambaye anaondoka na nani mwingine ambaye anaingia kuziba nafasi za wale ambao wameondoka. Kwa sasa tuwe na subira, tumalizie mechi yetu ya mwisho, tukachukue tuzo zetu pale Tanga. Baada hapo tutawaambia nani anaondoka.
Msemaji, ni mnakwenda kuzungumza na wachezaji kuhusiana na swala hili la Saido Ntibazonkiza kuweza kuchukua hicho kiatu, ama kampeni gani rasmi itaanza ili kuhakikisha kwamba mchezaji huyo nyinyi wana Simba mnampa?
Hatuzungumzi wala hatufanyi kampeni, ni wachezaji tu wenyewe wameamua kuona ya kwamba tunatengeneza mfungaji bora katika timu yetu. Ndio maana unaona kwa nafasi John Bocco alikuwa kwenye nafasi ya kufunga akasema this for Saido akamwekea Saido akafunga goli la tano. Alikuwa na uwezo wa kufunga Kibu D, lakini akamtengea Saido. Kwa hiyo ni wachezaji tu wenyewe kwa mapenzi yao wameamua kumfanya huyu ndio awe mfungaji bora wa timu yetu.
Mwitikio wa mashabiki kwa mchezo wa leo umekuwa mdogo sana. Kwa nini
Ni kweli mashabiki ni wachache na huwezi kuwalaumu kwa sababu kila mmoja na moyo wake. Tayari msimu wa ligi tumeshafunga, kwa hiyo wanaokuja hawa tunawashukuru kwa kuja, na ambao hawaji tunafahamu wanajiandaa kwa ajili ya msimu ujao. Tutakutana msimu ujao.
Kwenye moja ya posti ambayo umeposti umesema kwamba watu wamepeleka medali Ikulu, lakini nyinyi Simba mtahakikisha kwamba mnakwenda na kombe. Kitu gani ambacho umekinotice katika hafla ya jana ambayo iliandaliwa na
Mambo ya Ikulu hawezi kujadiliwa Mbande Chamazi. Mambo ya Ikulu yanajadiliwa Ikulu. Ile Ikulu limeshaisha.
Lakini medali Ahmed Ally.
Moja la mwisho. Moja la mwisho. La Ikulu hilo.
Sasa tuseme hii ni roho mbaya. Mmehusika kumshusha Ruvu daraja, polisi mmemdidimiza shimoni, lakini kuna kampeni ya kumpokonya mtu kiatu cha ufungaji bora ambacho kama alikuwa anakinyemelea hivi. Tuamini hivyo?
Sio roho mbaya, tunatimiza majukumu yetu. Jukumu letu sisi ni kucheza na kupata ushindi. Ndio kitu pekee ambacho Simba tunachokilenga hivi sasa. Kwa hiyo yeyote anayekuja, sisi jukumu letu ni kumfunga kwa maslahi ya mashabiki wetu. Just imagine mashabiki wachache hao ambao wamejitoa kuja kuiona timu yao, bado wanakuja hapa wanafungwa na timu ambayo inakaribia kushuka daraja ama timu ambayo imeshuka daraja, maana yake wanapata maumivu makubwa. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kupata ushindi katika michezo yetu. Hao wengine na matatizo yao wanabaki na shida zao, sisi tunaitafuta furaha yetu na tunaanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao. Asanteni.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu anatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.